Kwa zaidi ya pale.
Mm.
Na ukiangalia namna ambavyo Berkane alikuwa na control nyakati za mchezo. Na sio hivyo tu, ukirudi kwenye rekodi zake za participation yake msimu huu, Berkane ni kama vile alikuwa ni Champions League material ambaye kaja akakutana na watu ambao kidogo yeye alikuwa kaisha pick.
Mm.
Leo watu wanamzungumzia Kamara. Kamara yuko Berkane mwaka wa tatu. Hajasajiliwa mwaka jana wala mwaka huu wala. Yaani wana kitimu ambacho kimeshakaa pamoja.
Kimezoeana.
Kiko hivyo. Kwa hiyo watahitaji the very best game Simba. Very best game. Kwa hiyo my point sio kwamba haiwezekani, na wala mtu akikwambia ni ngumu haimaanishi kwamba haiwezekani. Inawezekana, lakini ni ngumu. Sasa ili uiweze na wewe lazima ufanye bidii ya ziada.
Mm.
Unapata hiyo point. Sasa hizi kauli ambazo zimekuja sasa hivi juu ya uwanja wa Amani kwamba tunashinda popote, tunafanya nini chochote, sijui, hizi zilikuwa ni sahihi sana, zingeanza kuanzia kule.
Mm. Toka wakati ule zitoke toka pale
Ndio namna ambavyo unaweza kumuintimidate mpinzani.
yani hata yule
Wakati huu unaendelea kupigania kwako kwamba labda turudishwe huku, lakini kwanza weka mbele kauli ya kwamba sisi popote.
sisi popote tupelekeni popote.
Yaani wewe ushaanza na malalamiko, sasa hivi unasema popote.
Alitoa kauli ya kibabe sana kocha Fadlu, kama utakumbuka kwenye press conference baada ya mechi kumalizika.
Baada ya mechi kule.
Baada ya mechi kumalizika kule Berkane.
Okay.
Kwamba anaweza akacheza popote, akasema
Yani yeye alisema hata mkitaka second leg ipigwe hapa hapa.
tucheze hapa
Sasa ngoja nikwambie. Kwa hiyo yeye anaamini angecheza second leg pale angemfunga.
Yeye ndio anaamini.
Angefungwa tena bana, tuachie uongo.
Eh?
Angefungwa tena hapo.
Lakini kauli yake angalau ilikuwa iko tofauti, haikuonyesha kwamba analalamika.
No. Let me tell you something. Unajua muda mwingine Fadlu ni moja kati ya walimu ambao wanazungumzaga vitu ambavyo viko very positive na napenda vitu anavyozungumza. Lakini angecheza tena pale kama ambavyo anasema labda mfano. Najua huo ni kitu ambacho kilikuwa hakiwezekani na yeye anajua. Ila alizungumza kama kutaka kuweka the positive energy. Lakini cheza tena na pale na Berkane. Zichezwe mara tatu pale. Simba atakufa mara tatu.
Una uhakika?
100% pale Berkane.
Kwa hiyo kwa mazingira na kwa kauli ambayo umetoa, asilimia zako za Simba kwa Simba kushinda katika mechi hii.
Yaani ukiicheza pale kushinda au kuchukua ubingwa, kwa sababu Simba sasa anatakiwa kuchukua ubingwa sio kushinda.
Okay. Kuchukua ubingwa asilimia zako ni ngapi? Akiwa nyuma kwa mabao mawili. Kwa sababu umeniambia hata kama mechi tatu, wao wamesema hata kama wangecheza mechi tatu pale kwenye uwanja wa manispaa ya Berkane wangekufa zote.
Umeelewa vizuri?
Sasa tunaenda katika mechi ya mkondo wa pili.
Yaani ninachojaribu kukwambia, ninachozungumza ni kwamba Berkane akiwa kwake ni timu tofauti na ambavyo mtu yote anafikiria.
Nyuma Simba yuko nyuma goli mbili.
Na Berkane kwake anaweza kumfunga mtu yote. Unapata hiyo point? Simba akicheza mara tatu na Berkane pale kama anavyozungumza Fadlu kwamba hiyo hata second leg wachezee pale pale, apati matokeo pale. That's the fact. Yani hiyo ni ukweli kabisa. Ubora wa Berkane nyumbani ni kitu kingine tofauti. Wala tusizungumze, tusizunguke, tusifichane. Hapo nazungumza timu ambayo imefika finali imeruhusu goli mbili tu kwenye michezo 13 sasa hivi.
Mm.
Hebu gawanya huo wastani wa mechi 13 kwa goli mbili. Ni sawa sana goli ngapi kwa mchezo? Kuna fact zingine lazima tuziweke, kuna vitu vingine lazima vinyoke. Tusizungumze tu na tueleweshane vizuri. That's a fact. Hiyo wala sio kona wala sio nini, that's a fact. Timu ambayo inaruhusu goli mbili kwenye mechi 13, hiyo timu sio ya kufanyia masiara. Usifanye nayo masiara.
Mm.
Lakini sio kama haifungiki. Ila kufunga unabidi ufanye kazi ya ziada.
Inafungika.
Hiyo ndo fact. Unapata. Sasa wewe ukitaka kujitumua kwamba hata tukicheza hapa hapa umfungi bana, acha uongo. Kama ulikuwa inawezekana kumfunga, si ungemfunga sasa hivi, si umecheza naye hapo.
Na ndio maana umesema Simba kama wanataka kuchukua ubingwa, ina maana wanatakiwa wawe katika fomu bora kuliko mechi zote walizocheza msimu huu.
Yeah, na unajua kwa sababu gani nakwambia? Kwa sababu gani nakwambia hivyo? Kwa sababu ninachokwambia, ili Berkane apoteze ubingwa, kwanza uvunje rekodi yake mwenyewe kwa misimu hii ya kuruhusu goli. Yaani wewe ukamfunge goli zaidi ya goli ambazo karuhusu katika mechi 13.
ambazo ashaipiga
Hiyo ndo fact ya kwanza. Ukamfunge goli sawa sawa na goli alizoruhusu kwenye michezo 13 ili muwe sawa. Hiyo ndo task ya kwanza. Kwa sababu ili kuvuka hapo Simba sio lazima azipate tatu. Mnaweza mkazipata mbili, mmelevel scoreboard, mnaenda kwenye kanuni inasemaje?
hata mbili tu.
Extra time ama penalties.
Si kama ulivyomtoa Al Masry. Unaelewa? Wakati ule Simba yuko kwenye robo finali na Al Masry, alivyopigwa 2-0 mechi ya kwanza niliwaambiaje? Ana zaidi ya asilimia 60 ya kupita. Niliwaona Al Masry. Lakini huyu Berkane namzungumzia kitu tofauti na yule. Hapa tunazungumza 2-0. Lakini kuna kamba nyingine iliwekwa na haikuwa halali. Unaelewa? Kwa maana yake kulikuwa na offside, minimum offside. Ingewezekana kuwa mlima mrefu zaidi. Nadhani hata Simba nao walikuwa wanajua kama wangeruhusu goli la tatu game ingekuwa over.
Mlima zaidi.
Na kama ulimsikia tia Fadlu anasema nadhani huko Berkane na wao watakuwa wanajilaumu kwa nini kupata goli la tatu. Kwa sababu naye Fadlu anajua goli la tatu lingeua kabisa kila kitu. Kila kitu kingekuwa kimeishia hapo. Nne sio realistic tena kwamba utazipata kwa Berkane kwa wakati huu. So huku unatakiwa kuwa kwenye very best game ili uoverturn hicho kitu. Na hii ni lazima tuambizane ukweli. Sasa whether mtu anapenda kusikia upendi kusikia. Inawezekana ikawa upendi kusikia kwa sababu wewe ni Simba ukasema sijui nini na unasubiri uje usute watu. No. Lakini fact kwanza lazima tuanze kuambiana. Kwa sababu baadaye isipokuwa hivyo usije kuona kama vile ukuambiwa au haikuwa, na itakavyokuwa tofauti haimaanishi kwamba uliambiwa haiwezekani. Yoyote yule mwenye akili timamu na anayeufahamu mpira atajua kwamba Simba anahitaji the very best game. Kwa sababu ukifanya tena masiara unaweza kashangaa umechukua nyumbani na ugenini. Inawezekana kabisa, kwa sababu sasa hivi ndo lazima ukacheze katika namna ambayo Berkane anataka mpinzani wake acheze. Wewe uko nyuma na wewe lazima ushambulie, unahitaji goli.
Yaani
Alafu yeye ndo anavyotaka wewe uje hivi ili yeye apige counter.
Berkane anapenda acheze na timu mnapishana hivi.
Njoo. Yaani wewe njoo.
Njoo.
Kwa sababu yeye anaweza kumeza mashambulizi. Alafu akushtukize.
Nakushtukize.
Mashambulizi ya kujibu anaita, si ndio? Kwa Kiingereza ndo counter, mashambulizi ya kujibu tata ndo vitu anavyovipenda.
Yeah.
Kwa sasa hivi lazima ucheze katika namna yake.
Na hiyo ikiwa
Na Simba ile mechi labda mnisaidie hii. Simba ile mechi alicheza zaidi kujihami yeye.
Alilazimishwa kucheza hivyo.
Alilazimishwa?
Kwa sababu muda mwingi wa mchezo si Berkane walikuwa wanaonekana wanakupiga pressure kubwa sana.
Wanakupiga pressure.
Kwa hiyo lazima uhakikishe kwamba unakuwa karibu zaidi na goal line yako ili kuhakikisha kwamba unaziba hizo nafasi za wapinzani kuweza kupita. Kwa hiyo kuna muda unaweza kuwa unahitaji kwenda kwa mpinzani, lakini kutokana na pressure ambayo unaletewa na mpinzani na ubora ambao yuko nao kwenye maeneo mengi ya kiwanja, unalazimika tu kukomiti wachezaji wengi kwenye eneo lako la kujilinda, na muda mwingi wa mchezo ndio kitu ambacho kilionekana. Of course, Fadlu ni mwalimu ambaye mara nyingi sana hata kwenye mechi za ugenini ukimwangalia akiwa anacheza, sio mwalimu ambaye utaona anajihami kupitiliza. Kuna muda utaona atahitaji kuweza kushambulia, na ndio maana mechi nyingi sana kwenye huu msimu wa kombe la shirikisho Simba wametengeneza nafasi nyingi sana. Wametengeneza hizo nafasi sio kutokana na counter attack labda nyingi, hapana. Kuna muda walikuwa wanakuwa na mpira kabisa, wanaenda mpaka kwa lango la mpinzani, wanatengeneza hizo chances, na nyingine walikuwa wanafanya wana convert kwa mabao.